Sawa.
Yeah.
Sasa turejee katika ligi kuu soka Tanzania Bara, NBC Premier League ambayo imetamatika na Young Africans wamekuwa mabingwa kwa msimu 2021 2022.
Ndio.
Tathmini yako inasemaje? Kitu gani kikubwa hasa ambacho kilikufurahisha ukiacha na naamini kwamba una majonzi kwa sababu timu yako ya Simba imeshindwa kutetea ubingwa wake?
Ni kweli majonzi ninayo na mimi ni mwana Simba, lakini ilikuwa ni wakati umefika. Ndio maana naposema kwamba kuna mtu katikati ya safari ya Simba aliamua kukaa pembeni ili kuonyesha kwamba yeye ni bora kuliko klabu, na ndio maana klabu ikateteleka.
Ndio.
Lakini wale ambao bosi wao walienda naye dakika za mwisho ndio wamebeba ubingwa. Nawapongeza Yanga Afrika kwa kubeba ubingwa. One thing tu, kitu kimoja pekee ambacho ninalaumu kwa mwaka huu na ni kibaya ambacho mimi kama mdau wa michezo hakikuwa okay, ni udhamini wa GSM kuondolewa.
Hujakipenda? Ndio. Kuondolewa?
I'm telling you Fatma, nimeendesha club.
Ndio.
Katika hustling za mpira kwenye vilabu vyetu ni kupata fedha za kuendeshea vilabu vyetu. Unapopata mdhamini amekuja kuweka fedha kwenye ligi, afu baadaye kutokana na danadana zenu kuonyeshana nani mwamba nani sio mwamba, mwisho wa siku anaondoka ana vikosti hadi vilabu vingine. Yes, wewe tajiri unaweza kuiendesha Simba kwa sababu una fedha zako, lakini huwezi kusema kwamba hatuweki nembo ya GSM kwa sababu ana rangi ambayo haiendani na wewe au na vyovyote vile ambavyo unavyoona. Unasababisha Mbeya Kwanza, unasababisha leo hii Prison wana hasa kwenda kucheza timu Mtwara, kucheza mechi Lindi, kucheza mechi Mwanza kwa sababu hawana fedha. Lazima tubembeleze wadhamini wetu. Ni wakati sasa wa kuangalia jinsi gani miaka mingi ligi yetu ilikuwa haina wadhamini. Kipindi ambacho kimeanza kupata wadhamini, lazima tutengeneze conducive environment, mazingira mazuri ya wadhamini wetu kuwa protected. Kumuondoa mdhamini na kumrudisha nyuma mdhamini ambaye kwa kweli ameweka donge lake over 2 billion, leo unamuondoa kwenye ligi.
Kwa sababu
To me that was a big mistake, very big mistake, kwa sababu ya danadana za mpira wetu. Tuache uswahili, tufanye professionalism kwenye mpira.
tuache Usimba na Yanga.
Sio tu Simba na Yanga, Uswahili.
Uswahili.
Uswahili, tufanye professionalism kwenye mpira. Bodi ya ligi haijulikane ni bodi ya ligi, TFF haijulikane ni TFF, na wadhamini wajulikane wanadhaminiwa na nani kwenye ligi. Kama bodi ya ligi ndio inasimamia wadhamini wa ligi, watambue hivyo. Lakini cha pili, kama TFF ndio inasimamia wadhamini, tujue hilo kuliko huu mkanganyiko ambao unajitokeza.